Jinsi ilivyo, nalazimika wakati mwingine kubadilisha kikosi hata kama nilikuwa labda sifikiri, lakini nitalazimika kubadilisha kwa sababu ratiba ni kama imebana hivi.
Yeah, of course Simba watanufaika na kusogezwa kwa ratiba yao mbele kwa sababu watapata muda wa kupumzika. Ukiangalia ratiba jinsi ilivyo sasa hivi, mechi nyingi zinachezwa kila baada ya masaa 72. Kwa hiyo kuna wakati wachezaji pia wanakuwa kwenye uchovu fulani, lakini kwa sababu lazima ratiba itekelezwe, inabidi wachezaji wakatekeleze ratiba kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa. Na mchezaji hana room ya kulalamika kwamba bwana nimechoka nisipangwe kwenye mchezo unaofuata. Au labda kocha hana room ya kulalamika kwamba bwana wachezaji wangu wamechoka, kwa hiyo mchezo unaofuata tusogezee mbele. Hawawezi kwa sababu ndio utaratibu ambao umewekwa pia kisha. Hata ukiangalia hata FIFA wanasisitiza kabisa kwamba masaa 72 mchezaji anaruhusiwa kucheza mechi nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza wachezaji wengi, lakini pia na makocha wengi. Kwa upande wa Simba kwao ni furaha kwa sababu ratiba inaposogezwa mbele, maana yake wanapata muda wa kujiandaa zaidi. Maana yake kuna siku tena kama tatu hizi ambazo wanapata muda wa kupumzika na kujiandaa na mchezo mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wa klabu ya Simba, lakini kwa Dodoma Jiji wao ni kitu ambacho kina wao hakiwezi kuwasaidia kwa sababu wanauguza majeraha ya wachezaji wao wengi. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba kwao ni faida na wanapata nafasi ya kujiandaa vyema zaidi na mchezo mwingine unaofuata. Na mchezo unaofuata sio tena na Dodoma Jiji. Maana yake wanacheza mchezo mwingine. Nafikiri mechi inayofuata ni dhidi ya Namungo.
Namungo.
Yes, baada ya hapo ndo wanaweza kuja kupangiwa tena ratiba ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wao wananufaika moja kwa moja na kusogezwa kwa ratiba mbele, lakini pia kuna wengine sasa ambao wanaweza kuonea Simba wivu kwamba kwa nini Simba wamesogezewa ratiba mbele. Lakini watu nilikuwa naona pia hata kwenye mitandao ya kijamii watu wanalalamika kwa nini mechi isogezwe mbele wakati hakuna majeraha yoyote kwa wachezaji wa Dodoma Jiji. Lakini watu hawajui kitu kimoja, yani sometimes unapopata ajali kuna wakati unaweza usione kama umeumia. Alafu baada ya muda fulani ndio unakuja kugundua kwamba umeumia sehemu. Kwa hiyo ni lazima watu wapewe muda wa kupumzika na kufanyia vipimo na watu wajiridhishe kwamba hawa watu wako salama na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wao kwa wanapata muda zaidi wa kupumzika na kufanya maandalizi bora zaidi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Namungo, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kuendelea kukaa vyema kwenye msimamo.